إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول الذي ليس قبله شيء، والآخر الذي ليس بعده شيء، والظاهر الذي ليس فوقه شيء، والباطن الذي ليس دونه شيء، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim tutakumbushana maudhu ambayo unwani yake tunasema najatul almuttaqina minan nari, kuokoka wacha Mungu kutokamana na moto. Kutokana na unwani hii tutazungumzia aya mbili na hadithi mbili. Aya ya mwanzo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Az-Zumar, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa yawma al-qiyamati tara alladhina kadhabu 'ala Allahi wujuhuhum muswaddah alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin wa yunajji Allahu alladhina ittaqaw bimafazatihim la yamassuhum as-su'u wa la hum yahzanun. Nini maana ya maneno haya? Allah anasema wa yawma al-qiyama, na siku ya kiyama, siku ambayo ni tasa, siku ambayo kama tutakavyoeleza ndani ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, atawakusanya wa mwanzo na wa mwisho ili watu walipwe kwa yale walioyafanya. Wema walipwe kwa wema walioyafanya na waovu walipwe kwa maovu ambayo wameyafanya. Ni siku ambayo la yanfa'u malun illa wala banun, haitomfaa mtu mali yake wala wanawe, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakuja kukutana na Mola wake hali ya kuwa moyo wake umesalimika na shirki na mambo machafu yote ambayo yamekuwa katika ulimwengu huu. Siku hii ya Kiyama Allah anasema tara alladhina kadhabu ala Allahi, utawaona wale watu ambao wamemzulia Mwenyezi Mungu uongo hapa ulimwenguni. Utawaona wale watu ambao wamemkadhibisha Mwenyezi Mungu wakawacha kufuata haki, Wakaingia katika batil, wakawacha tauhid, wakafuata shirk. Wujuhuhum muswadda, nyuso zao utaziona ni nyeusi, na hiyo ni alama ya adhabu. Tunamwomba Allah atukinge na adhabu kama hiyo, na hiyo ni alama ya kibri. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akasema, alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin, je, si katika jahannam makazi ya watu ambao wamefanya kibri katika ardhi hii? Na nini maana ya kibri? Kibri kama alivyotufundisha Mtume alayhi salatu wassalam ni kwamba ukimuona mtu anawadharau watu, basi jua hiyo ni alama ya kiburi. Na utakapomuona mtu ambaye ameambiwa hii ni haki akawa ni mwenye kuipinga, basi hiyo ni alama ya kibri. Alkibru batru lhaq wa ghamtu nnas, alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin, basi haijawa makazi ya watu ambao wenye kiburi kuwa ndani ya moto wa jahannam? Bala, Mwenyezi Mungu atakuwa hana lawama, kwa sababu mengi watu wamekuwa ni wenye kuambiwa katika ulimwengu huu. Pamoja na kuwa Allah ametaja walio na kiburi, ametaja watu ambao watakuwa wamemkadhibisha na kumzulia, hakuacha kutukumbusha faida ya wacha Mungu. Akasema wayunajji llahu alladhina ttaqaw, siku hiyo hiyo ya Kiyama Allah anasema atawaokoa wale ambao ni wacha Mungu. Kwa nini? Bimafazatihim, kwa ajili ya kufaulu kwao hapa duniani, ijtihadi yao ya kuifuata haki, ijtihadi yao ya kufanya mambo mema, ndiyo Mwenyezi Mungu anasema atawaokoa wacha Mungu kutokamana na kufaulu kwao. La yamassuhum su, hawatoguswa na ubaya wowote siku hiyo, wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na huzuni. La yahzunuhum alfazau alakbar, hawatakuwa na huzuni yoyote. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Baada ya kufahamu haya, ndugu zangu Waislamu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza watu wa aina mbili. Wa kwanza ni wale ambao wanamzulia Allah subhanahu wa ta'ala. Sampuli ya pili ni wacha Mungu ambao Mwenyezi Mungu atawaokoa. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi akielezea siku ya kiyama itakuwa namna gani, katika hadithi iliyopokewa na Bibi Aisha radhiyallahu anha asema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuhsharu an-nasu yawma al-qiyamati hufatan wa uratan ghurlan, watafufuliwa watu siku hiyo ya kiyama wakiwa uchi, hawana viatu, kama walivyotoka katika matumbo ya mama zao. Bibi Aisha likamshangaza, qultu ya Rasulullah, akasema ewe mtume Mwenyezi Mungu, an-nisa'u war-rijalu jami'an yanzuru ba'dhuhum ila ba'd, hivi wanaume na wanawake watafufuliwa katika hali hii wakiwa uchi, ina maana watakuwa wakiangaliana nyuchi zao. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, ya Aisha, al-amru ashad min an yanzura ba'dhuhum ila ba'd, hali siku hiyo itakuwa ni ngumu sana kiasi kwamba hakuna ambaye ataiweza kuangalia uchi wa mwingine. Ni siku iliyobeba mambo mengi. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Hakuna atakayeweza kuangalia uchi wa mwingine. Hali ni kama hiyo, ndugu zangu wa Islam. Mtu amkimbie mwanawe, mtu amkimbie mkewe, mtu amkimbie mamake. Kwa nini yawe haya? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni.
Kwa sababu kila mmoja kwa utisho wa siku hii atakuwa analo ambalo amelelekea. Ni siku ambayo wujuhu yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhu yawmaidhin alaiha ghabara tarhaquha qatara. Hii ndiyo hali ambayo Mwenyezi Mungu anatupa ya siku hii ya Kiyama. Lakini pamoja na yote Mwenyezi Mungu akatupa sisi moyo ili tubaki katika ucha Mungu, akasema wayunajji Allahu alladhina ittaqaw bimafazatihim la yamassuhum as-su'u wala hum yahzanun. Aya nyingine ya pili, hii moja ni katika suratu Zumar, ama aya ya pili tunazungumzia aya iliyoko katika suratu Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha, anasema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Kwanza anasema wa yunajji Allahu alladhina ittaqaw, hapa anasema wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote miongoni mwenu nyinyi wanadamu isipokuwa mutakuwa ni wenye kupitia, ni wenye kufikia, ni wenye kuhudhuria na wenye kuingia katika moto wa jahannama, waliyadhu billah. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Huwezi kuuliza ni kwa nini na mimi nimefanya mema. Haya ni mapitisho ya Mola wako Azza wa Jal, amekwisha kuyapitisha kwamba kila mmoja atakuwa ni mwenye kupitia katika njia ya jahannam. Thumma, kisha nini? Mwenyezi Mungu anasema nunaji alladhina ittaqaw, pamoja na kuwa tutakuwa sisi ni wenye kupitia, ni wenye kuingia, ni wenye kuhudhuria moto wa jahannam, lakini Mwenyezi Mungu anachukua ahadi, anasema nunaji alladhina ittaqaw, tutawaokoa wale ambao ni wacha Mungu peke yao, wanadharu dhalimina fiha jithiya, tuwawache wale ambao ni madhalim waliodhulumu nafsi zao kwa kutenda maasia na kutofuata haki, wakipiga magoti ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Siku moja Mtume Muhammad alikuwa nyumbani kwa Bibi Hafsa, Hafsa binti Umar ibn al-Khattab. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, la yadkhulu an-nara ahadun shahida Badran wal Hudaybiyah, nataraji hakuna atakayeingia motoni miongoni mwa wale ambao walioshuhudia Badru na Hudaybiyah. Hafsa yuko pale anasikiliza, akamwambia ya Rasulullah, alaysa Allahu yaqul, hivi Mwenyezi Mungu hakusema maneno yake, wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa atakuwa ni mwenye kuingia au kupitia au kuhudhuria katika moto wa Jahannam. Mtume alayhi salatu wasalam akamjibisha mama Hafsa akamwambia, na wewe usisahau ya kwamba Mwenyezi Mungu amesema thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Hii ndiyo hali halisi namna itakavyokuwa. Katika hadithi ya pili ambayo nimesema tutaizungumzia, iliyopokewa na sahaba mtukufu Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yajma'u Allahu an-nasa yawma al-qiyama, Mwenyezi Mungu atawakusanya watu siku ya Kiyama katika kiwanda kimoja, kisha aseme fayaqul man kana ya'budu shay'an falyatba'hu, ambie waja wake, yoyote yule ambaye aliyekuwa akiabudu kitu chengine asiyekuwa Mwenyezi Mungu, leo akifuate kitu hicho. Fayatba'u man kana ya'budu ash-shamsa ash-shamsa, watoke watu ambao waliokuwa wakiabudu jua kwenda pahali lilipojua. Wayatba'u man kana ya'budu al-qamara al-qamara, Watoke watu ambao waliokuwa wakiabudu mwezi wafuate mwezi. Wayatba'u man kana ya'budu at-tawaghita at-tawaghit, watoke watu ambao waliokuwa wakiabudu mashaitani kuwafuata mashaitani. Ila an qala, Mtume akaendelea kusema maneno haya mpaka akafikia kuwaambia masahaba, musisahau siku hiyo ya Kiyama, wayudhrabu sirata ala dhahri jahannam au baina dhahri jahannam. Siku hiyo ndiyo siku itatandikwa sirata juu ya mgongo wa Jahannam. Mtume alayhi salatu wassalam anasema baada yake, fa akunu ana wa ummati awwala man yujiz, mimi na ummati wangu ndiyo tutakuwa wa mwanzo kupita katika daraja hii ambayo itakuwa imetandikwa juu ya mgongo wa Jahannam. Basi kuna wale ambao watapita mfano wa umeme kwa kadri ya amali zao, kuna wale watapita mfano wa mwendo wa jongoo pole pole, kuna wale ambao watamiminika na kukukutika ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kwa hivyo ndiyo Mtume alayhi salatu wasalam anatueleza maana ya aya hii kwamba siku hiyo itakapotandikwa sirata na makundi ni mawili, Mwenyezi Mungu ni haki yake siku hiyo anasema, thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, kwamba tutawaokoa wacha Mungu peke yao na tuwawache wale madhalim waanguke katika moto wa Jahannam hali ya kuwa wamepiga magoti. Katika hadithi ambayo imepokewa Imamu Ahmad kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amemsikia Mtume akisema ya kwamba yaridu nnasa nnara kulluhum, yani watu wote watakuwa ni wenye kuingia au kupitia katika moto wa Jahannam au kuhudhuria moto wa Jahannam. Thumma yasduruna anha bi'amalihim, kisha watu watatolewa na wataokolewa kulingana na amali zao. Na ndio naambiwa kuna watu wengine ambao watakaa katika moto kwa muda fulani kiasi cha kusafishwa, kisha wanatolewa, na kuna wengine watakuwa khalidina fiha waliyadhu billah, na hao ndio wale washirikina. Neno hili alwurud, wa in minkum illa wariduha, mumesikia nikisema kwamba wa in minkum illa wariduha, hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa atakuwa ni mwenye kupitia, atakuwa ni mwenye kuhudhuria, atakuwa ni mwenye kufikia, na atakuwa ni mwenye kuingia. Maneno karibu manne haya ni maneno ambayo wanavyuoni wamekhtalifiana na wakawa wanasema yote yanakwenda pahali pamoja. Kuna maneno ambayo nimeona katika kitabu cha tafsiri ya kwanza, Umdatu Tafsir an Hafidh Ibn Kathir, Mukhtasar Tafsir al-Quran al-Azim li Sheikh Ahmad Shakir, na nyingine mukhtasar ya Ibn Kathir ya Muhammad Ali Sabuni, anasema ya kwamba Imamu Ahmad amepokea kutoka kwa Abi Sumayya qala, akisema ikhtalafna fil wurudi, tumekhtalifiana sisi kutokamana na neno hili alwurud, kuingia, kupitia, kuhudhuria. Na kuna tafsiri nyingine Taisiru al-Allam ambayo ni ya Sheikh Saadi, anasema ya kwamba alwurud ni kuhudhuria, namna walivyofanya utafiti wanavyuoni. Wakasema wengine ni dukhuluha, ni watu kuingia katika moto wa Jahannam, na wengine wakasema maana yake almururu ala sirat, ni watu kwamba watapitia juu ya sirat. Lakini pamoja na yote, sirato imetandikwa juu ya moto wa Jahannam, wala sio moto wa kawaida. Watu wanatarajia kitu gani? Ikiwa si ucha Mungu wetu utakaotuokoa siku hiyo, ni kitu gani ndugu zangu Waislamu? Waliposema kuwa tumekhtalifiana, faqala ba'dhuna, anasema wengine wakasema. Maneno haya utayapata safha ya 444 na safha ya 455. Wengine wakasema la yadkhuluha mu'minun, kwamba hakuna mu'min atakayeingia katika moto wa Jahannam. Waqala ba'dhum, anasema na wengine wakasema yadkhulunaha jami'an, watu wote wataingia.
Thumma yunajji llahu alladhina ittaqaw, kisha Mwenyezi Mungu atawaokoa wale ambao waliomcha yeye. Anasema Abi Sumayya, falaqitu Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu faqultu lahu, wakakutana na Jabir wakamwambia, inna ikhtalafna fil wurudi, hakika sisi tumekhtalifiana kutokamana na neno hili ambalo liko katika aya ya Mwenyezi Mungu, wa in minkum illa wariduha. Unasema nini ya Jabir? Akasema yaridunaha jami'an, ni kwamba watu wote kwa jumla, ulimwengu mzima wanadamu watakuwa ni wenye kupitia, kuhudhuria na kuingia katika jahannam. Kisha akatia vidole vyake masikioni akasema, nisiwe ni mwenye kusikia tena lau kama sikumsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema, la yabqa barrun, hatobakia mwema wala fajirun, wala mtu ambaye ni muovu, illa dakhalaha, kwa maana mwema na muovu wote watahisi uchungu wa moto wa jahannam. Fatakunu ala almu'minina bardan wa salaman, kisha moto huo utakuwa kwa wale waumini wa kweli ni baridi na salama, kama kanat ala Ibrahima, kama ambavyo ilivyokuwa kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Hatta inna linnari dhajijan min bardihim, kwamba moto utakuwa unapiga kelele kwa ajili ya ubaridi ambao Mwenyezi Mungu ataujaalia katika siku hiyo. Thumma, kisha asema Mtume akamalizia kwa neno lake akisema, yunajji llahu alladhina ittaqaw, Mwenyezi Mungu atawaokoa wale wacha Mungu, wayadharu dhalimina fiha jithiya, na awawache wale ambao ni madhalim wapige magoti hali ya kuanguka ndani ya moto wa Jahannam. Hii ndiyo hali ndugu zangu wa Islam. Nikimalizia khutba hii katika athar ya watu wema wetu waliopita, an Qais ibn Abi Hazim, huyu anasema ya kwamba kana Abdullah ibn Rawaha, katika athar ya kuona uzito wa aya hii, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Abdullah ibn Rawaha kana wadhi'an ra'sahu fi hijri imra'atihi fabaka. Huyu sahaba Abdullah ibn Rawaha aliweka kichwa chake juu ya mapaja ya mkewe huku analia. Fabakat mraatahu, na mkewe alipomuona mumewe yualia pia naye akaanza kulia. Akamuuliza, ma yubkiki? Sikilizeni maneno ya maana ndugu zangu wa Islam, kitu gani kinakuliza wewe mke wangu? Kama ni wake wa baadhi wa watu wa leo wanaweza kumuona mumewe analia, asimuulize pia wala asimuunge katika kulia, bali akamwambia we ni timvi, umfiliwa na mwanayo, asitake kujua, pia akamsukumia neno zito. Lakini huyu sahaba akamuuliza mkewe, ma yubkiki, ni kitu gani kinachokuliza? Qalat, yule mke akasema, raaituka tabki, nimekuona wewe ukilia, fabakaitu, na mimi nikaanza kulia. Akamwambia, basi sikiliza, kitu gani kimenifanya mimi niweze kulia? Inni dhakartu qaula Allahi ta'ala, mimi nimefikiria kulikumbuka neno la Mola subhanahu wa ta'ala aliposema, wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa atakuwa ni mwenye kuingia katika moto wa Jahannam. Fala adri, basi mimi sijui, kulia kwangu ninalia, sijui anju minha amla, nitaokoka siku hiyo au hapana. Nani anayejua uchamungu wake kuwa umefikia daraja ya kuokolewa? Nani anaweza kujipandisha daraja asema mimi mcha Mungu nitaokoka siku hiyo? Watu wema walilia, hawajui siku hiyo itakuwa namna gani, ndugu zangu wa Islam. Kwa hivyo namalizia khutba hii kwa kuwaambieni ittaqullah, tumcheni Mwenyezi Mungu kama aya tulivyozisoma mwanzo wa khutba hii. Lianna taqwa wasiyatullah, kwa sababu taqwa ni wasia wa Mwenyezi Mungu. Wakadhalika wasiyatu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mtume wetu Muhammad kadhalika katuhusia sisi kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na takwa ni nini? Labda waweza kuondoka ukasema sikujua maana ya takwa. Maana ya takwa wakasema kwa mukhtasar wanavyoni, imekuja katika tafsiri nyingi, lakini zote zinaelekea katika maana moja. Wakasema hiya ja'alu wiqayatun taqi almu'mina, ni kujaalia kiziwizi Kitakachomkinga mu'min min irtikabi maharim Allah, kumzuia asitende yale yaliyoharamishwa. Vijana, wazee munaonisikiliza, ni kwamba yule mcha Mungu ni yule ambaye ameiona haramu iko mbele yake akaikwepa. Huyo ndiyo mcha Mungu. Lakini haramu iko mbele yako, wewe unakwenda kuitekeleza, basi jua ya kwamba uko mbali na ucha Mungu. Ndugu zangu wa Islam, wattaqullaha, basi mcheni Mwenyezi Mungu, na kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo ala ya pekee yake ya kuokoka. Alatun najatu ni taqwa. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.